Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunakumbushana haya kwamba kila usiku wa Ijumaa Islam jitahidi sana katika swala zima la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu miongoni katika usiku mtukufu basi mmojawapo ni usiku huo ambao tunaozungumza. Kwa hiyo jitahidi sana katika usiku huu wa Ijumaa, jitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila yale unayohitaji ya kheri, isiwe yale mambo ya shari, yale ya kheri yote unayohitaji. Kwa mfano, kuna mtu mwingine aidha labda amesoma vizuri, ana vyeti vyake safi kabisa, lakini mpaka leo anahangaika katika maofisi ya watu kutafuta ajira, akapeleka maombi sehemu mbalimbali, lakini mpaka leo maskini Mungu hakuna majibu mazuri anayoyapata. Wako baadhi ya watu tunavyoongea hivi leo wapo katika nchi za watu. Mimi wengine wanipigia simu na kuongea nao kabisa. Wengine wanatafuta kazi huko, maskini Mungu, wanapeleka maombi ya barua ya kazi, lakini wenzao wanapata, wao hawapati. Inafikia hatua mpaka wanaishi katika mazingira magumu sana. Wako baadhi ya watu wapo nchi za watu, vile vibali kuvipata inakuwa mtihani. Wapo watu kama hao wapo. Ndugu zangu, nyinyi wenye shida kama hizo ninazosema hapa, hebu itumieni dua hii ya siku ya Ijumaa, usiku wa Ijumaa. Wallahi ni nzuri nzuri sana. Wako baadhi ya watu wengine wapo katika nchi za watu huko wanateseka, maskini Mungu. Kuna baadhi ya nchi wafanyakazi wanateseka, pata shida sana kwa kweli. Mabosi wamekuwa wakali, wanawasema vibaya, wanawapiga mpaka wengine wafanyakazi wao wa ndani wale. Ni mitihani mikubwa sana. Mtu ameenda ughaibuni lakini anaishi katika mazingira kama hayo. Wewe ndugu yangu ambaye uko katika nchi za watu, unafanya kazi lakini maisha yako yamekuwa magumu, unateseka, huna raha katika hiyo kazi, basi jitahidi sana kudumu na dua hizi, zisome sana katika usiku wa Ijumaa. Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi katika mambo yako, Mwenyezi Mungu atakufanya sahali katika haja zako. Wallahi alazim. Haya ninazungumza haya, Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba Mungu anasema ud'uni astajibu lakum. Siku zote Mwenyezi Mungu ukimuomba, Mwenyezi Mungu anakupa. Na Mungu tayari katuambia tumuombe, shekhe wangu. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda ni kuombwa. Mungu kama umuombe Mungu anakuchukia shekhe. Binadamu ukimuomba binadamu anachukia, lakini Mungu ukimuomba yeye ndo anafurahi. Sasa vipi mtu anaacha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Mungu mwenyewe katupa fursa hiyo? Tumuombe mara kwa mara, tuombe dua zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wana hali na mazingira kama hayo, basi tutumieni sana hii siku ya usiku wa Ijumaa, ni bora na ni mtukufu sana sana sana. Kuna watu ndugu yangu Muislamu wapo sehemu katika maeneo ya kazi, lakini wallahi hawana raha katika maeneo haya ya kazi. Mtu anafanya kazi, wenzio wanapanda vyeo, tena mtu mwingine kamkuta kazini muda mfupi, lakini ana cheo, yeye yuko pale pale, maskini Mungu. Sasa na wewe dumu na dua hii, ifanye sana katika usiku dua hii, hasa katika usiku wa Ijumaa kuamkia usiku wa Ijumaa. Wallahi lazima mtakwenda kuona muujiza mkubwa sana katika dua hii. Wallahi lazima ukiona kama jambo la maskhara, lakini lina uzito na ni zito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anapenda sana kuombwa, ndugu yangu, asikudanganye mtu. Mungu anapenda sana kuombwa. Mimi sasa penda kusomea hii dua. Baada ya kukusomea nitakuletea na adhkari zake kama tatu, Muislamu uende ukazifanye, alafu kaone muujiza wa dua hii. Wallahi lazima usikilize vizuri sana, nitakusomea adhkari kama tatu, alafu ukaone muujiza mkubwa kabisa wa hii dua ambayo leo Muislamu utakwenda kuifanya biidhnillahi taala. Alafu nitakuletea na adhkari gani au na dua gani nyingine Muislamu uifanye katika nyakati hizo za usiku. Twende sasa kusomee. Twende nikakusomee, zenyewe ziko mbili hapa, alafu nitakuletea na adhkari zake uzifanye hizo usiku wa Ijumaa. Utaanza utasema maneno haya kwanza, utasema Allahumma inna nas'aluka rahatan fi badani, rahatan fi badani, wa rahatan fi qalbi, wa rahatan fi nafsi, waj'al lana ya rabbi min kulli dhiqin makhraja, min kulli hamin faraja, wa min kulli du'ai qubula wastajaba. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala dainan illa qadaita wala maridan illa shafaita. Allahumma zid qalbi amina wa amana wazid alayhi sakina wa tumanina. Nairudia tena dua hiyo, nairudia tena dua hiyo, alafu nikupe ya pili. Kisha baada hapo inshallah nitakupa adhkari yake, kwamba adhkari gani sasa utaifanya baada ya kusoma dua hizi. Narudia tena, utasema Allahumma inna nas'aluka rahatan fi badani wa rahatan fi qalbi wa rahatan fi nafsi waj'al lana ya rabbi min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hamin faraja wa min kulli du'ai qubula wastajaba. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala haman illa farajta wala dainan illa qadaita wala maridan illa shafaita. Allahumma zid qalbi amina wa amana wazid alayhi sakina wa tumanina. Hiyo ni ya kwanza. Twende nikakuelekeze dua pili biidhnillahi taala. Wallahi, kama utazifanya hizi katika siku ya Ijumaa, ndugu yangu, utakwenda kuona maajabu na muujiza mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillahi taala. Hiyo nilokupa hapo ni ya kwanza. Twende sasa kumalizie hii ya pili, twende kumalizia hii ya pili inshallah. Na hapa nitoe wito ndugu zangu kwamba kwa wale wapenda kheri, mara nyingi siku za Ijumaa tunakuwa na harambee hapa msikitini kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima ndani ya Masjidi Islamia hapo Buguruni Sheli, msikiti uko hapo. Kwa wale wapenda kheri inshallah, unaweza ukabeba mwenyewe sadaka yako, kama ni mchele, kama ni maharage, kama nini, peleka mwenyewe, leta mwenyewe msikitini inshallah, utakabidhi katika ofisi hapo ya imamu na mzigo huo utapokelewa. Chochote kile, hata kama una uwezo kununua kilo moja, sijui mchele kilo moja, sijui maharage, sijui sukari, kila kinachohitajika zaidi ni chakula. Kwa hiyo fanya hivyo inshallah kwa kila mpenda kheri, na zoezi hili mara nyingi tunalifanya kila siku ya Ijumaa biidhnillahi taala kwa ajili ya kulisha watoto ambao kwamba ni mayatima. Twende nikakupe dua hii ya pili sasa, alafu baada ya hapo nikuelekeze sasa adhkar zake namna gani utafanya na muda nitakuelekeza muda gani mzuri wa kufanya. Dua ya pili ni hii ndugu yangu, nayo nitairudia mara mbili. Utasema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya faal lima turid, lakal hamdu wa lakal shukru ala jami'i ni'am, Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi aljalali wajhika wa adhaima sultan, Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya hayyu ya qayyum. Sallu alayhi Muhammadin wa ala alihi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka hamidun majid. Nairudia tena dua hiyo, unasema ya Wadud, ya Wadud mara tatu, ya faal lima turid, lakal hamdu wa lakal shukru ala jami'i ni'am, Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi aljalali wajhik wa azimi sultan, Allahumma ya hayyu ya qayyum. Sallu alayhi Muhammad, sallu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka hamidum majid. Nairudia tena kwa mara ya tatu dua hiyo inshallah. Unasema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya faal lima turid, lakal hamdu wa lakal shukr ala jami'i ni'am, Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi aljalali wajhika wa azim sultan, Allahumma ya hayyu ya qayyum. Sallu ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka hamidum majid. Dua hii Muislamu ni ya pili, utaanza ile ya kwanza, utaanza ya pili, alafu utakuja hii ya pili. Sasa hapa ukimaliza hii ya pili, sema maneno haya. Sema la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, mara 100. Alafu wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allah, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hili neno au ama hii aya Muislamu utairudia mara 100.
Baada ya kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 100. Lakini kabla dua hii kuifanya, itatanguliwa tena na istighfari. Itatanguliwa tena na nini? Na istighfari. Kwa maana utaanza astaghfirullahil azim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii utaifanya mara ngapi? Utaifanya mara 100. Baada ya hapo ndio utaanza kusoma dua hizi ambazo kwamba nimekusomea mara mbili, sina haja kuzirejea tena kwa mara tatu. Utazisoma mara ngapi? Mara mbili. Ukimaliza mara mbili kusoma dua hizo, ndio utakuja kusoma hiyo kwamba la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka. Na hii la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin, kwa mtu mwenye dhiki, mwenye jambo lako zito, mwenye haja yako nzito, ni dua muhimu sana. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu. Kama kuna mtu atakuwa na maswali binafsi atakakuuliza, tumia namba hii ya 0793 052 052, hiyo ni Voda, na Airtel ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 mwisho 79. Hizo nambari zangu za simu unaweza ukatumia biidhnillahi taala kwa ajili kama una jambo au kuna sehemu hujaelewa, basi unaweza ukatumia dua hiyo. Kwa hiyo nimesema hii la ilaha illallah, la ilaha illa anta, kama mtu ana dhiki yake, ana jambo limemkamata liko hapa, ana jambo ambalo kwamba linamshughulisha, linamnyima raha katika dunia, basi dumu sana na kusoma dua hiyo, utakwenda kuona maajabu. Kwa hiyo utaisoma mara 100. Ukimaliza mara 100 na kuja wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi, nayo utaifanya mara ngapi? Mara 100 biidhnillahi taala, utakuwa umemaliza hapo dua yako. Sasa wakati mzuri dua hiyo kuisoma ndugu yangu ni kuanzia baada ya magharibi na kuendelea, baada ya magharibi na kuendelea mpaka inachomoza alfajiri. Hii ni dua maalum kwa ajili ya usiku wa Ijumaa, kwa ajili ya usiku wa Ijumaa. Na imani ndugu yangu Muislamu, mpenzi mtazamaji, umeielewa na umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani biidhnillahi taala kuna faida kubwa sana siku ya leo utakuwa umeipata kutokana na dua hiyo biidhnillahi taala. Niwaombe wale ambao wanaangalia chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, basi niwaombe wasubscribe, ili mradi kwamba kila darasa tukileta basi wawe wa mwanzo kupata darasa na somo kama hilo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Niwatakie kheri nyote, niwatakie Ijumaa njema nyote inshallah. Mwenyezi Mungu awajalieni, Mwenyezi Mungu awazidishie, na kila aliyeswali Ijumaa basi Allah amfanyie wepesi na amkubalie swala yake na amkubalie dua yake biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho cha adhkar na dua na nasaha nyingine mbalimbali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.